Mbona sasa una wasiwasi, yani kama unajistukia, shida nini?
Hapana, sina wasiwasi.
Naona una wasiwasi na umesema kwamba wewe ni dada yake. Una muda gani?
Na kama mwezi.
Sasa kuwa na amani.
Haya, karibu.
Eh, asante.
Ah, boss. Zari umekuja, mimi naweza kupata chochote.
Ah.
Zari.
Chekesha chekesha.
Sasa si uje ukae hapa bosi bwana.
Wewe mwanangu, hebu subiri kwanza. Hivyo unajitambua vizuri wewe? Akili zako zinafanya kazi kabisa yani. Sasa hivi nafikia hatua kwamba nyumba yangu umeibadilisha kuwa danguro. Unabadilisha wanawake unavyotaka wewe. Leo amekuja mfupi, mweupe, mwembamba, misemo ya vijana siku hizi vipotabo, sijui kitu gani. Unajitambua wewe? Na nilikwambia nini kuhusu ile nyumba yangu toka mara ya kwanza?
Kwani kuna shida gani sasa bosi?
Sasa hivi mimi nikusikilize vipi? Ingalia kuwa sasa hivi mimi natoka nyumbani, nimemkuta binti pale anadai kuwa ni dada yako. Toka lini wewe ukanitambulisha kwamba wewe yule ni dada yako? Na wewe uliniambia kwamba uko mwenyewe, uko peke yako, na ndio maana nikaamua kukupa msaada kama kijana mwenzangu, kwa sababu mimi nimewahi kujipata, wewe ndio unajitafuta. Nikatumia nguzo hiyo kukuachia nyumba pale uendelee na maisha yako. Lakini sasa hivi ninapofikia hatua kwamba unaleta wanawake, umetoa hivi hivi, unajua kwamba hivyo vinaharibu nyota, utakalia kwenye kushona viatu ujue.
Moyo wangu ule umepata sana. Sasa mambo hayo makasiriko, sijui ukae tuongee vizuri hapa.
Nyanyuka hapo twende.
Mimi najua watu hapa si wazuri, wamekupa maneno maneno. Lakini ule ni ndugu wetu, nimempa sana. Ungesikiliza tu mwenyewe ungejua ukweli.
Unampaje mtu msaada ingalia kuwa na wewe umepewa msaada? Uone, yani uone kama ni tatizo hilo.
Hapo mimi ndo penye kuteleza.
Ah, umeteleza. Haya baba, kuna zawadi yako nimekuandalia. Twende pale nyumbani nikupe.
Sasa bosi, mambo makasiriko, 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 mnyanyasa
Manyanyaso mimi nakunyanyasa. Kwa kuambia kweli mimi nimekunyanyasa au?
Warda, Warda, pole sana mdogo wangu, unaendeleaje? Pole Warda, Mungu anatupenda mdogo wangu, hakika ni siku nyingine ametukutanisha tena kwa mara nyingine. Warda, unakumbuka mwanzo nilikwambia nini? Haya yote usingeyapitia. Mungu ni mwingi wa rehema mdogo wangu, Mungu ni mwingi wa huruma, anasamehe kila kosa tunalomkosea, wala hajawahi kutuhesabia hata siku moja. Nimeongea na wewe muda mrefu sana Warda kuhusu hili swala. Okoka, mrudie Mungu wako. Hujataka kunielewa. Ninaomba Warda, tazama hali unayoipitia sasa. Sio wakati wa kupitia hali hii Warda. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ndio kila kitu kwenye kila nyakati tunazozipitia. Sasa unahisi kwamba ili jaribu unalolipitia ni kwa ajili yako wewe? Ni jaribu tu Mungu ameamua kukupa ili kukutazama kwa nini wewe ni mtu wa kumkana kila siku Mungu. Kwa sababu Mungu ndo anayekufanya wewe utembee. Mungu ndo anayekufanya wewe uishi, lakini wewe umekuwa ni mtu wa kumkaidi Mungu kila siku. Mdogo wangu, maisha unayoyapitia sasa hivi sio maisha mazuri. Tazama jinsi unavyoteseka.
Dada, kwanza naomba unisamehe sana kwa kile kipindi ambacho umekuja na kunielezea habari za Mungu. Mimi nilikukaidi na kutolea maneno machafu, lakini sasa hivi ndio nauona umuhimu, kwa sababu napitia maumivu makali sana hapa nilipo.
Kumrejea Mungu wangu. Tena nimekubali kwa moyo mmoja kabisa. Na pia naomba msaada wako, naomba unisaidie kwa sababu hata Stella naye nikimpigia simu hapokei. Nimebaki tu hapa peke yangu, naumia. Hata kwenye hii nyumba pia ninapoishi kodi inaenda kuisha sasa, na sina mtu mwingine wa kunisaidia kulipa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuondoke wote kama itawezekana. Nakuomba unisaidie.
Pole sana mdogo wangu, pole. Na kuhusu swala la Stella, Stella nitaongea naye. Stella sasa hivi yuko vizuri sana. Stella sasa hivi kabadilika, sio Stella yule wa zamani. Sasa hivi Stella kamrudia Mungu. Kwa kuhusu swala la Stella usijali, mimi nitaongea naye mdogo wangu. Sawa? Pole sana. Pole pole.
Wewe bwana, nisubiri dakika moja hapa nakuletea zawadi yako. Unasikia baba?
Sasa mbona unaniacha nje bosi?
Dakika sio kuacha nje, ina maana hujapazoea huko.
Nisamehe tu, unajua mimi ndo nimemsababishia haya yote.
Ndio mizigo ya mwisho. Shika mama. Haya, jambo liko vipi? Mimi msaada wangu umeishia hapo. Cha msingi tu naomba ndugu yangu nipishe kwenye nyumba yangu. Sija kutukana, sijafanya kitu chochote. Zaidi zaidi wewe ndio umefanya ufezuli humu ndani. Mimi nilikuwa najiuliza nyumba yangu mbona haishi? Kumbe wewe unatia nuksi humu. Haya, ondoka baba.
Mbona sema ukweli basi kwamba mimi sio mume wako, mimi kaka yako. Sema ukweli, mimi nimekupa msaada.
Usimradhimishe mtoto wa watu kuongea uongo. Umesikia kaka? Yaani hili ushali bananga. Yaani usimradhimishe huyu kuongea uongo. Zaidi zaidi ninachokitaka uondoke hapo. Na kitu ambacho ukijui, mtaa huu watakunyima hela, lakini maneno baba hiyo wakunyimi. Mimi nimepata taarifa zako kwamba unaleta wanawake humu ndani unabadilisha badilisha tu. Na huu ulikuwa ni mzigo ambao unatumika kwa muda na unaondoka. Haya baba, shika njia, ongoza.
Ila mimi sio mke wangu, mimi Ndumbuwe tu nimempa msaada. Wewe ungetakiwa unisikilize ili tujue tunafanyaje.
Wacha kusikiliza ni kipi?
Yaani hapo mimi nimeteleza, unisamehe.
Haya, ondoka hivi. Wewe bwana, ndio, sio unakaa kaa hapo unaangalia angalia.
Sasa bwana, mimi na Ndumbuwe tutakwenda wapi?
Wewe bwana nenda bwana, usinitie.
Sasa mambo ya makasiriko.
Safi.
Vipi kaka?
Salama kaka.
Habari ndugu yangu.
Kwema tajiri.
Kwema, namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Huonekani mtaani hapa.
Nipo. Salama, namshukuru Mungu. Shehe, lete haifa.
Safi tajiri bwana, huyu ndio aliyekuwa bosi wake Kipande.
We, yule fundi viatu? Kaka karibu sana.
Asante sana.
Sina mambo mengi. Nataka tu nijue lile jambo vipi?
Mimi jambo nimelifanyia kazi. Ujue kwenye maisha yangu moja ya vitu ambavyo sivipendi ni kupepesa pepesa. Yaani kama mtu hujanyooka hivi na kuweka kushoto. Kwa sababu kama inafikia hatua mtu mimi na kufadhili ili uweze kufanya mambo yako kwa usahihi na ni msaada, lakini mwisho wa siku unafanya vitu ambavyo viko tofauti, basi mimi nakupunguza kwenye maisha yangu.
Na hivi ninavyotoka huko, wale mafundi ambao ilibidi wanifanyie finishing pale nyumbani wameondoka na mifuko ya simenti miwili mitatu. Nikasema jamani, mimi sitaki tufungane. Umeelewa? Hii bwana chukue, nika flash maisha mengine yaendelee.
Kwa flash. Kama kuna vijinyama nyama muongeze.
Ngoja nimalize. Mimi naua.
Muongeze.
Namaliza.
Mpe.
Basi bwana ndugu yangu bosi, pale kwako. Msikate mimi nikapita pale. Si unaelewa vizuri? Nimekutana na mtoto nakwambia anatoka ndani nakwambia yule binti jicho jekundu. Yaani mtoto kaiva, nikasema kipande katoka kuua. Yaani kipande kaua. Si unaelewa?
Ndio.
Basi siku yule mtoto nakwambia mara anamtandio, anajipepea, mara kachukua kijola, nakwambia wakati huo kuna mtoto mwingine anaitwa Nola. Si unaelewa vizuri? Wote wanakutaga ndani mule mule. Yule bwana kama umemtimua umefanya jambo la maana sana, kwa sababu ile nyumba yako ilipokuwa inaelekea Mungu alikuwa anaifunga ile.
Sijui kama ingeisha.
Usingeweza kukaa.
Sida mimi nikuulize kitu kimoja. Umejenga hujajenga? Unamiliki chombo, si ndio? Wewe bwana mkubwa, shughuli gani unajishughulisha nayo?
Kangu mimi bwana umbea. Kiukweli sina kiwanja wala kitanda. Hiyo kitanda kenyewe sina.
Kwa hiyo kazi yako ni
Ni umbea napenda kuliko chochote. Nishawahi kuuza vitu vya ndani kwa ajili ya kununua umbea.
kwa sababu ya umbea. Yaani mwanaume unajisikia kwamba una kazi yako ni umbea.
Mimi nishawahi kulazwa Muhimbili kwa ajili ya umbea. Mimi unavyoniona hapa, nilishawahi kushikwa na umbea nikaenda kukaa jela miaka 5 kwa ajili ya umbea. Hasa jela nikakuta wanachuo nikafundishwa tuna umbea. Yaani mimi nikipata umbea ndugu yangu sili, siogi, silali, nguo silali. Yaani siwazi chochote zaidi ya umbea kakaangu.
Mwisho wa siku ndio nyie ambao mnatolewa mikeka nje, mnaanza kufundwa kama wanawake kwa sababu ya kuchambana na wanawake, kuongea maneno ambayo hayana issue za msingi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ndugu zangu, tafuteni kazi. Yaani maneno ifikie wakati, ndugu yangu, fanya ibada, umri wako huo, anza kufanya ibada. Huwezi jua ni mangapi ambayo umeyatenda. Tumia muda mzuri sana kufanya ibada kuliko kitu chochote. Umeelewa ndugu yangu? Yaani usitoke kama umetoka kule kuja huku kwa ajili ya hivyo vitu. Punguza, sio maisha. Unaelewa?
Bosi.
Baadaye.
Sasa bosi. Hamna tabu kwa.
Kaza. Wewe mtoto wa kiume. Ndio nikulipe kwa umbea ambao umeuleta.
Au basi.
Wewe.
Umeufuta. Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi kama siwezi kujuta, maana.
Mama,
Yes.
naomba niongee bando basi.
Wewe tena? Jana tu si nimekuongea 5,000 jamani. Au umetoka kuongea na ule jamaa kwa nje? Au Popa? Mbona umechange sura namna hiyo?
Hapana.
Okay fine, ngoja nikuchukulie mwanangu. Si unajua kiasi nakupenda. Tayari. Ishakuja.
Ndio, asante.
Mimi ngoja niende chumbani kidogo nikapumzike. Ila mimi nitachemsha sausage.
Ah.
Nitakula sausage. Wewe kama utakula ugali it's okay.
Sawa. Ma! Mama!
Kuna nini? Mbona umeshtua?
Mama. Papa nani yako?
Mbona umekuta nini huko?
Ni baba yako mtarajiwa.
Baba yangu?
Yes.
Mwenzenu kosa silijui kosa langu, ama ni wema nilonesha, imeniponza huruma yangu, uaminifu nimepoteza. Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka, sijuti wema wangu, Mungu atanilipa. Ule mchoro wa ramani tulochora, mbona ghafla umeufuta? Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi kama siwezi kujuta, maana kosa silioni, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, ooh, ah, ah, mm. Imani yangu inanambia ukweli unaujua, labda ulitafuta sababu ya kunikimbia, wazazi wako nanchukia, leo ninaumia. Umenisaliti, umeenda kwa mwingine, unafurahia. Jamani, mapenzi yanauma, moyoni na mengi ya kusema, mapenzi yanauma,
Ndugu, mimi naona hapa tulale tu,
ya kusema.
maana tumetembea sana, yaani huku kote sisi tunazoea, na saa hizi ni usiku.
Umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mingi, kama siwezi kujuta, maana kosa silioni,
Kwa hiyo nakuomba tulale tu, kesho tutajua pa kwenda.
Sawa fundi, hiyo naomba nisamehe sana, maana mimi ndo msababishaji wa haya yote unayopitia sasa.
nimefanya wema, japo nambulia maumivu,
Sasa wewe usiwazi tena, hayo imeshatokea, kuna namna ya kufanya. Wewe inabidi tuwaze tu, sisi tutafanya nini basi.
nambulia maumivu,
Umeelewa ndugu?
Sawa fundi, nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Wewe usijali, sawa?
Sawa.
Mimi mtaa wote huu wananijua, kwa wakipita hapa akiona fundi wala hatufanyi chochote, sawa?
Sawa.
Sasa Jenifa, wewe ulale tu cha makasiriko, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka, sijuti wema wangu, Mungu atanilipa. Ule mchoro wa ramani tulochora, mbona ghafla umeufuta? Niliamini wewe kwangu mke bora, umeniacha naumbuka, umeniacha naumbuka, machozi moyoni, maumivu mimi, kama siwezi kujuta, maana kosa silioni, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, nimefanya wema, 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 japo nambulia maumivu. Wema, wema, ooh, ah, ah, mm. Imani yangu inanambia ukweli unaujua, labda ulitafuta sababu ya kunikimbia, wazazi wako nanchukia, leo ninaumia. Umenisaliti, umeenda kwa mwingine, Unafurahia jamani, mapenzi.
Ndomboe. Dada. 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 Basi amka, kumekucha saa hizi. Ndomboe. We dada. Mbona amki sasa? Ndomboe. We dada. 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 Mbona Ndomboe amki tena? Eh? Kwani umepatwa na nini? We Ndomboe. Dada. Mbona sasa huamki? Ndomboe. Sasa umepatwa na nini jamani?
Mwenzenu kosa silijui kosa langu, ama ni wema nilonesha, imeniponza huruma yangu, uaminifu nimepoteza. Wamenitupa ndugu zangu, marafiki wananicheka,